Wekundu wa Msimbazi Simba, mchungaji wa Simba, tuzungumze mawili matatu kuhusiana na klabu ya Young Africans, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba. Moja ya ishu kubwa sana ni Ally Kamwe kutakiwa kulipa takriban bilioni 3 kuna Sunderland kuchafua wanasema klabu ya wekundu wa Msimbazi, lakini pia jezi ya Simba. Niko na shabiki wa Simba hapa, tuzungumze mawili matatu. Mchungaji, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwaminifu.
I see. Umesikia hiyo?
Hiyo nimeipata.
Kijana anataka kulipa bilioni 3 bwana.
Nataka alipe milioni. Na alipe. Kama Sunderland amesema hivi alipe hela za watu.
Lakini mchungaji, si utani wa jadi bwana.
Unajua yule alivuka kwenye utani. Yeye alienda kabisa kwenye kumharibia mwenzake biashara. Yeah. Ya alichofanya yeye ameenda kumharibia mwenzake business. Kwa hiyo maneno alikuwa anazungumza, alafu ukiangalia ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa.
Mchungaji.
Kitendo kile alichozungumza kinaleta picha ambayo sio nzuri. Umeona? Kwa mtu kama yule. Mbona Ahmed Ally hajawahi kuzungumza mambo kama haya? Unaona? Kuna ile jezi unaweza ukaizodoa. Umeona? Kuizodoa kwa watani wa jadi kitu cha kawaida. Lakini sasa ile hatua aliyofikia sasa ile kuanza kusema muda mrefu ile sanda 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 sanda. Of course inaua soko. Mtu wa Simba anaweza kavaa kitu ambacho ni sanda. Kuna jinsi ya kukosoa jezi. Jezi unaweza kukosoa labda rangi, kusema rangi zake sio nzuri, nini na nini. Lakini kuambia watu ni sanda, ina maana kwamba unamharibia mwenzako nini? Soko la biashara. Unajua kusema sanda inaleta picha tofauti. Sanda ni nguo ambayo inavaliwa na mtu ambaye amekufa. Sasa unapokuwa unazungumza kwenye halaiki za watu, ile ni kwamba unamharibia mwenzako business. Lakini ukikosoa jezi kama jezi, kwamba jezi ni mbovu, jezi sio nzuri, haina shida. Jezi haina rangi sio na nini. Lakini unapoenda kukaa kwenye media na kuanza kuambia ile ni sanda sanda sanda, kuna watu wana mioyo midogo. Ukiambia nguo ya maiti mtu kuvaa, haileti picha nzuri.
Lakini pia ninyi pia mnawatania Young Africans.
Sisi tunawatajia katika rangi na jezi, ila haina shida. Ule ndio utani wenyewe. Unaposema jezi mbovu, haina shida, haina rangi nzuri, haifai, sio mbaya.
Lakini ni utani huo.
Ule ni utani. Lakini ukisema sanda, yaani unapokazania kila siku sanda sanda, wanavaa watu waliokufa.
Sasa hiyo si imeandikwa kwenye jezi ya Simba
Ile haijaandikwa, yani ile jina sanda ni kifupi.
cha Sunderland.
Ya, ile ni Sunderland. Sasa yeye kajibu, yeye kashikilia hapo hapo tu. Naona ndio maana watu wameshauriana, wamekaa labda na majopo ya mawakili, wakaona kwamba huyu jamaa ibidi amlipe ndugu yangu Mpare yule.
Lakini mchungaji wa Simba, hapa tukienda hivyo, uone kama utani wa jadi sasa unapotea.
Hapana, hivi vitu vina kikomo. Kuna vitu vingine ukizidisha unaharibu. Utani nao una kikomo chake. Utani ukiuzidisha unafanyaje? Unaharibu. Kwa hiyo yeye alienda mbali zaidi.
Wewe hujawahi kuwatania Young Africans.
Mimi nawatania katika kusema kwamba rangi za Yanga sio nzuri na jezi yao sio nzuri, hiyo haina shida.
Na wao wakisema kwamba jezi ya Simba si nzuri.
Wala haina shida. Lakini ukishasema kuvaa nguo ya mtu aliyekufa sio kitu kizuri. Yaani sanda. Yaani ukishaanza kusema sanda sanda, sasa mtu kwenda kununua jezi ya sanda inakuwa kidogo inakuwa ngumu. Unaweza kuvaa nguo ya mtu ambaye ni ya kumviringisha mtu aliyekufa. Haileti picha nzuri. Lakini hivi vitu ni vitu vya utani. Umeona bwana? Sasa Sunderland yeye kaingia moja kwa moja kwamba imemchafulia nini? Biashara yake. Na yeye ukimwangalia na logic, Sunderland ana logic. Ana vitu anavyo, kitu alichozungumza kwamba amlipe, amemwathiri kwenye jezi zake ni sawa. Yeye kakaa na watu ambao wamemshauri, wameona kwamba ni sahihi, kitu alichofanya sio kitu kizuri. Na ni kweli sio kitu kizuri.
Kama jamani kitu kizuri.
Hajafanya kitu kizuri. Yaani hii kuna mipaka. Mbona mimi jezi ya Yanga naizodoa sana? Lakini sio kujizodoa kwa kusababisha mtu asinunue jezi. Najulikana mimi siku zote nikisema kwamba jezi ya Yanga sio nzuri, ni mbovu. Wana Yanga wanajua kabisa huyu ni mtani wetu. Anatutania kwamba jezi yetu sio nzuri. Na haijaanza leo, tokea karne na karne. Lakini sasa ila juzi la kusema kwamba kuvaa sanda, ile unaona ndio na sanda ndio naona nimemtouch. Na bahati mbaya, bahati nzuri inawezekana jezi hazikumove kama inavyotakiwa. Kama hazikumove inavyotakiwa, yeye moja kwa moja akahisi kwamba ni neno kama lile ambalo nimelisema. Kwa hiyo kwenye biashara kuna mambo mengi. Mfano mimi nikwambie. Biashara mtu anaweza kukwambia bwana, biashara yako bwana unauza hii iko hivi na hivi na hivi na hivi. Kizuri pale auze. Lakini kama ikitokea hajauza, anahisi kwamba jamaa jinsi alivyosema ndio imesababisha mimi nisiuze. Si umeelewa mpaka hapo? Na ukiangalia watu wanahangaika sana jinsi ya kutangaza biashara.
Watu wanahangaika, wanatumia gharama brandi biashara zao kuzitangaza. Kwa hiyo kitu alichofanya Ally Kamwe na alichokiona Sunderland, Sunderland kaona kitu kingine tofauti kabisa. Kahisi kwamba yeye ndo kasababisha jezi fanya zidode. Nahisi katika shauri lake ambalo anadai kwamba alipwe ni kwa ajili hiyo, kaona jezi haziendi. Yeah.
Lakini pia umemsikia Haji Manara anamuomba Sunderland ili swala liishe, kwa maana kwamba ni utani wa jadi.
Sisi tuna utani wa jadi. Katika utani huo mtu akikuchukulia serious ni kosa.
Utani huu ambao unataniana, mtu akichukulia serious.
Yeah. Ni kosa. Sasa hii watu wengi sana wanajua hawajajua. Simba na Yanga ni watani, lakini akitokea mtu akachukulia kitu serious ni kosa. Lakini sisi ni watani tokea miaka hiyo. Ni watu tunataniana, huyu anatania. Kama sasa hivi Yanga wanaonekana kama sasa hivi wamedrop, Yanga wanazidi kufanya vibaya, tunawasumanga. Ila akitokea mtu akawa serious, kwanza mnaweza mkapigana. Ila akichukulia kama ni mtani atakudharau, utasema ah, mtani wangu. Lakini akichukua serious mtapigana. Na ukizidi sana kumkera yule mtu lazima ataumia. Kwa hiyo utani umegawanyika. Ndio maana siku moja mimi niliona kule Moshi utani wa Chaga na Wapare. Jamaa anaambia toka kaburini, yeye hataki kutoka. Toka kaburini mimi nataka bila hela mimi sitoki humu. Toka kaburini mimi sitoki. Ah, watu wakaamua kumfukia. Umeona bana? Kwa hiyo utani nao una kikomo chake. Utani sio muda wote tu mnani utani. Ah, utani kuna sehemu nyingine unalegeza. Na utani huo huo mtu akiuchukulia serious nako ni shida tena. Yeah.
Mchungaji, unakumbuka mara baada ya Young Africans kuwafunga zile goli 5 walibandika mabango takriban mitaa mingi sana hapa jijini Dar es Salaam, na moja ya mashabiki wa Simba walilalamika na viongozi wa Simba nafikiri walilalamika kwamba Simba Sports Club Young Africans wametumia ile logo ya Simba kwenye matangazo yao, kwa maana ya kubandika kwamba watapeleka mahakamani, lakini pia lile swala liliisha hivi hivi. Huoni pia kama pia inaweza kuwa ni utani pia?
Ndio hayo nilikuwa nazungumza. Simba nao wangesema kwamba wawe serious, kesi inaenda mahakamani na nguruma. Na kweli kwa sababu tunaonekana katika ile kwenye ile signage ambayo iko pale ina logo ya timu tofauti, timu pinzani ambayo ndo analalamika umeweka logo yangu mimi bila kuridhia. Ni kosa kisheria. Ndio maana nikakwambia tena, utani una kikomo, ukomo, nani, utani ukizidi na yule mtu anayetaniwa akawa serious ni kosa kisheria. Kumbuka mtani, kuna utani mwingine wa kupigwa vibao. Mtu akapigwa vibao pale, ni utani, akapigwa vibao, akalazimishwa kula ugali, akalazimishwa kunyolewa nini? Kipara. Sasa yule mtu akisema atoke pale aende kashtaki. Hawa watu wamenyua, wameshika kwa nguvu.